Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu DULVANNY. Huu ugomvi wa DULVANNY na MWIJAKU bwana umeanza zamani kidogo. Nadhani ni kitu ambacho unaelewa kabisa kwamba DULVANNY bwana alimkera MWIJAKU baada ya DULVANNY kufanya interview na kuanza kusema kwamba yeye hamfahamu Harmonize, yani hamjui Harmonize ni nani, kitu ambacho kimemkera sana MWIJAKU. Baada ya kuona hivyo akaona kama vile DULVANNY analeta nyodo kwamba mfahamu msanii mkubwa kama Konde Boy ambaye ni kipenzi cha MWIJAKU. Yani Konde Boy ni MWIJAKU ni mtu ambaye anamsupport sana sasa hivi Harmonize. Sasa kitendo cha DULVANNY kusema kwamba mjui imeonekana kama vile ni fedheha kwa Konde Boy. So MWIJAKU akaenda kucomment katika hiyo posti akasema kwamba mwache kuwaoji mapunga, kama vile amemaanisha kwamba DULVANNY ni punga, kitu ambacho kimemkera DULVANNY. Akamjibu MWIJAKU, na jibu la DULVANNY nilikuletea jana katika moja kati ya post ambazo nilikuletea hapa hapa Trend TV. Sasa haikuishia hapo, ni kwamba DULVANNY leo tena amekuja kutupa dongo lingine kwenda kwa MWIJAKU kupitia ubunifu ambao yuko nao. Ni kwamba DULVANNY bwana amevaa kama mwanamke akiwa anaimba wimbo wa Lady JD ambao unaitwa ule wanaume kama mabinti. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna track ya Lady JD inaitwa wanaume kama mabinti, na hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa MWIJAKU kutokana na kwamba MWIJAKU yeye ni mtu ambaye anapenda sana kufagilia watu wengine wenye fedha, wanaume wenye fedha ili wampe pesa. Hicho ndo kitu ambacho, hiyo ndo point au scenario ambayo ameitumia DULVANNY kumkandia MWIJAKU. Kwa hiyo moja kwa moja DULVANNY bwana ametengeneza music video ya Lady JD ikiwa inapigwa na hiyo nyimbo ya wanaume kama mabinti, alafu akawa anaonyesha jinsi gani ambavyo MWIJAKU anavoletaga shobo kwa watu ili aweze kupewa pesa, kama vile anavyowaambiaga watu umepoa na mambo mengine kama hayo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni baada ya kuonekana kwamba DULVANNY amemjibu MWIJAKU. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kama unavyoona ni kwamba DULVANNY bwana ameleta comedy, lakini lengo ilikuwa tu ni kurudisha feedback kwenda kwa MWIJAKU. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na huu ugomvi uliopo kati ya DULVANNY na MWIJAKU. Nani unaona kwamba amemuweza haswa mwenzie, ambapo ugomvi huu bwana umetokana na issue moja tu ya DULVANNY kuleta kejeli kwamba hamjui Harmonize na MWIJAKU akakasirika. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.